Kwa kawaida wafugaji wengi hununua lishe ya mifugo kama nyasi kavu ikiwa haijawekwa kwenye mifuko. Hata hivyo, wadau katika sekta ya kilimo wameanzisha mtindo wa kufunga lishe ya mifugo kwa kutumia karatasi maalum ya sandarusi. Mkulima mmoja kutoka kaunti ya Machakos ameiga mtindo huu ambao anasema unadumisha ubora wa lishe baada ya mavuno. Kama anavyotuarifu DenniS Otieno kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Stuart Baden ni mzaliwa wa Australia. Hata hivyo, anatambua Kenya kama nyumbani, kwani ni hapa amepata fursa ya kuendeleza ari yake ya kilimo.
Because we saw all this beautiful black cotton soil and everybody was saying like, it's takataka, and I'm like, this is the most fantastic soil in the world.
Stuart ni mtaalam wa kukuza nafaka katika maeneo kame. Katika shamba hili la ekari 2700 anakuza aina mbalimbali za mimea kama pojo, ngano, kunde na mtama. Anajihusisha pakubwa na utengenezaji wa lishe ya mifugo.
And it's a different type of plant. It comes from a sweet sorghum plant and a Sudan. So this crop here is a hybrid. So one of its parents is a sweet sorghum and one of its parents is a Sudan grass.
Kinyume na wakulima wengine wanaonunua lishe iliyo wazi kama nyasi kavu, Stuart hufunga lishe za mifugo kwa kutumia karatasi hizi maalum za sarandusi.
And when you cut forage sorghum, it's got a lot of moisture in it. It's too wet to make silage straight away. So we have to leave it sit on the field for either 24 hours or 48 hours. It wilts, or some of the moisture evaporates, which concentrates the sugars, increases the dry matter.
Kwa kutumia mashine, lishe hupakiwa katika vipande hivi vikubwa.
When we put it into a bale, the baler compacts it, okay? It pushes the air out, it makes it very dense. We then take it back to our yard, and on the same day, we then plastic wrap it.
Kufungia lishe kwenye karatasi hii nyeupe huchukua sekunde 40.
Obviously, the day we put it there and wrap it, it's just forage sorghum, fresh forage sorghum that's been wilted. But after 40 days, it's fermented, and the fermentation will be complete, and then it's stable. It can sit there for a year.
Mfumo huu wa kutunza lishe una manufaa kadhaa, ikiwemo kuhifadhi madini muhimu na kudumisha ubora wake. DenniS Otieno, Runinga ya Citizen.